Kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari leo hii, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako ni Tebukuru Tantina Dama, fundi mitambo ni Ja Ekala Jaden, na kualika kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Kabla ya uchambuzi wetu habari kwa kina, hebu fateni habari muhimu inayosomwa hapa naye mchumbe wa mkulima na Fatuma. Karibu.
Naam, asante mwenzangu Bi Bukuru Tantine. Wacha nifunue pazia na habari hizi za katika mji wa Baraka. Amewasili mjini Baraka mbunge wa taifa Msinyibwa Pele Janvier akitokea mjini Kinshasa. Huyu ameonyesha kuwa ziara yake tarafani Fizi na mji wa Baraka ni katika ule mpango wa likizo ya ubunge. Tuangazie kule Mboko ambako mahakama ya kijeshi ya Uvira imetoa siku ya kwanza hii hukumu ya kifo kwa askari jeshi watatu wa taifa FARDC waliohusika na mauaji ya watu wanne Pamboko, mkiwemo mwami wa grupementi ya Babungwe Kaskazini Omari Sadi Charles Simbi. Na kule Bukavu ni kwamba kampuni ya uchimbaji madini zipatazo 147 zinazotenda kazi ndani ya jimbo hili la Kivu ya Kusini kwa kutokuheshimu sheria za nchi zimeombwa kusitisha mara moja kazi zao kote jimboni hadi pale watakapoheshimu taratibu za sheria ya jimbo la Kivu ya Kusini. Tutamatishe na habari za kitaifa ambako rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Antoine Tshisekedi ameendesha semina na viongozi mbalimbali wa kiserikali, huku mada kuu ikiwa ni kuweka muhuri mkataba wa kujitolea kwa raia na kuwataka viongozi hao watende kazi vyema kwa ajili ya manufaa ya raia. Ni hiyo tu kama habari muhimu kwa siku ya leo.
Asante sana mchumbe wa mkulima na Fatuma kwa kuletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Na sasa tunaingia katika uchambuzi wa habari zetu tukiwa tu katika mji wa Baraka baada ya jenereta za Mheshimiwa Chakubuta Mfaume TH kuwasili katika mji wa Baraka kwa ajili ya kuleta umeme. Hatimaye shirika la nyumbani Bana Bankar limepongeza hatua hiyo huku likitaja kushukuru vya kutosha, kwani jenereta hizo zina msaada mkubwa hasa kwa upande wa umeme katika mji wa Baraka. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Delo Ekiamba Sauzien, mwenyekiti wa shirika hilo la Bana Bankar, amesema kuwa ni jambo jema kwa raia wa jiji hili kwa kuwa ukosefu wa umeme ilikuwa kero kubwa kwa wananchi. Delo Ekiamba anaeleza yafuatayo mbele ya maiki ya Safari Alimasi.
Ndiyo bwana mtangazaji, sisi kama vile watoto wa Baraka tumekwenda kutoa shukrani kubwa sana. Tunao furaha kubwa. Hii ingali kitu yetu ya kwanza mwa miaka yangu hii. Mimi nimezaliwa Baraka, nimekomalia Baraka, kuona mgombea kwenda kutimiza promesse, hakujapita hata miezi ngapi, mwaka hujakwisha na kile kitu kimekwenda kutimilika. Mwenyezi Mungu ambarikie sana honorable wetu Teash, na tunaomba population yote ya Baraka, mwenye anazaliwa ndiye mtoto, ijapokuwa tuko na promesse ya kupata umeme wa Malika, lakini kwanza huyu anayezaliwa ndiyo mtoto, na ndio maana tunaomba tuwe tunapatia viongozi wetu wanotable wetu au badepite yetu nguvu, kusikuwe kubakritike. Wakati sisi tunabasapoti tunabapatia nguvu, nao pia watakwenda kutenda mambo mazuri sana Chakubuta aliyokitenda. Kwa hiyo tunaomba wote wawe na moyo kama huo, waendelee hivyo, kwa sababu tunajua kama wote wanakwenda kutimiza mapromese. Kwa kweli nimeona kama hawa wagombea tulikwenda kuwachagua kwa mwaka huu, kwa kweli watakwenda kutenda mambo mengi, labda ya Mungu ni hivyo, lakini kwa gisi nimekwisha kuongea nao, wako na moyo wa kufunguka na mengi watakwenda kuyatenda. Na naomba raia yote ya Fizi, raia yote ya Baraka tuwe nyuma ya wagombea wetu. Asante.
Mwishowe ameomba kwa watakaopewa uongozi wa jenereta hizo kuzilinda vyema ili zidumu kwa muda mrefu kama alivyorejea mara tena.
Nitaomba kwanza pa représentant ya mheshimiwa honorable TH, gestion ya hiyo groupe, tafadhali na waombeni, msiangalie undugu, msiangalie kichama. Mheshimiwa wetu alitoa kwa roho ya promesse, alitolea communauté. Naomba batoto ya Fizi, bitu ya kufitinia juu groupe au kupenda kuusalire mheshimiwa TH mapronje hii kwenda kufanya vraiment, tuachana kile kitu, tuleye hii groupe kama vile mtoto wetu. Sie wote tusiangalie ni wa chama fulani, tusiangalie ni wa régime fulani, kwa sababu moto kishaingia mwako haitaangalia chama, utapata ni mwangaza, nitasaidia watu wote. Kwa hiyo nalomba wenye watapewa responsabilité ya hii groupe muwe watu wazima, batu wenye bashakuwa na expérience ya kuchunga mamashini, na ndio maana naweza kulomba kiongozi parmi mubale batu wenye baliwahi kugérer, bale ba technicien baligérer même ile groupe ya mama Louise, aikae nao chini asikie mawazo yao, kwa sababu wale batu biko na expérience. Hiyo ni ombi langu. Naomba watoto yote ya Baraka, umeme huu unakuja, umeme ni kifo, tusiblage na umeme, turespecte malignes zetu. Usikuwe na tendance ya kusema nitaiba umeme hivi, kesho utaleta accident nyumba yako, unalunguza nyumba na nyumba ya jirani, hata vifo. Na cha pili ni kusema groupe inakula kama mtu, tuwe na ile esprit ya kulipa. Kama tuna contribuer kidogo kidogo kwa kulipa, kwa kweli groupe yetu itaishi.
Amewasili mjini Baraka mbunge wa taifa Msenyibwa Apele Janvier akitokea mjini Kinshasa. Huyu ameonyesha kuwa ziara yake tarafani Fizi na mji wa Baraka ni katika ule mpango wa likizo ya ubunge. Katika mahojiano na redio yako, ameanza kushukuru raia wa mji wa Baraka kwa mapokezi yao. Pamoja na hayo, ameonyesha hapa malengo ya ujio wake kwa undani. Mbunge wa taifa Msenyibwa Apele Janvier amezungumza nasi.
Tulikuya huku kwetu parce que déjà tuko ma vacances parlementaires. Comme d'habitude, c'est tout le monde qui sait bien mission vacances parlementaires ni nini. Ni kukuya kuikala na ndugu zetu pamoja, tujadili pamoja matatizo na tuangalie nini ambacho sisi kama vile watumishi wao tutaweza enda beba Kinshasa ili matatizo zimoja zipate kutatuliwa. Ni hiyo kiini zaidi ya mimi kama vile mtumishi wao kuwa hapa nyumbani. Utaratibu niko nawaza kwamba mercredi donc nitaita watu tufanye mjadala, tudiscute. Haitakuwa saa vile parole d'évangile mtu anasema na ndio, hapana, tufanye ma discussion après pale, parce qu'à partir de ces discussions takuwa na ma info sur ma problème ya watu. Après pale tutajielekeza fasi zingine Makatanga, tunajielekeza Kikonde na tunawaza kufanya mjadala pia kualika wa acteurs sociaux, notamment watu wa société civile, wa chef de secteur. Tunaonana kukichwa ya Ubembe pale Fizi, tunazungumza pamoja na tunaangalia nini tutaweza beba sa vile problème ya kabambi ili twende Kinshasa kuiprésenter zaidi. Na au-delà ya ile tuko na bingine venye tunakuya kuangalia sa vile ma projet, parce que tuna prévoir dans les jours qui viennent tu réaliser projet fulani. Alors hatuwezi réaliser hizo projet na hatuyakuya sur terrain kuangalia effectivement fasi gani tutaweza fanya tel projet et tel projet et tel projet. Hivyo vyote binaingia macadre ya présence yangu hapa sa vile parlementaire national.
Hata hivyo, ametoa mwangaza juu ya namna alifikia kuwa mbunge wa taifa toka tarafani Fizi.
Unajua, candidature inakuwaga na titulaire na watu ambao wanafata ule titulaire, na titulaire wa candidature alikuwa excellence vice gouverneur aujourd'hui Mie wa Jean-Jacques Elakano, na alikuwa akifatiwa na wengine vijana, ni mimi hapa Msenyibwa Apele Janvier na mwingine Makambo intelligent. Na sa yenye peuple, d'ailleurs je remercie le peuple kumfanya tena tour ya pili kuwa excellence vice gouverneur, mtoto wetu ambaye anapatikana mu tiroir ya province ya Sud Kivu. Nikapanda pale wakati yenye alikuya kuwa vice gouverneur. C'est dans ces circonstances que mie nilioccuper poste ya députation nationale.
Labda kuna wale wanaweza kuwa na mashaka, sijui inawezekana utakuwa na ile complexe ya infériorité, sijui unaweza kuambia wananchi nini kuhusu hilo?
No complexe de infériorité kwa sababu gani, ndugu journaliste? Siku wa kwanza kureprésenter peuple kwa hii miaka en 2018, il y avait des jeunes de 24 ans balikuwa bana siéger mu Assemblée nationale, na mie leo niko na 26 na Fikisha 27 ans. Tusisabu à une certaine période kuko watu weo walibeba pouvoir mwinchi yetu âgé à 29 ans ku présidence, hein? Donc moi je m'estime kukuwa mtu ambaye atafaa juu ya nani, ya watu wa Fizi. Acha nikuambie, Jean-Jacques Elakano, excellence vice gouverneur, ni mtu ambaye wanamuita jogoo wa jiji. Uko na waza ateza tia pembeni naye mtu mwenyewe ajui kitu? No, tel père tel fils, kama jinsi watu wanavyosema. Donc population isikuwe na ma doute. Le fait que mie napatikana hapa tarafa ya Fizi ma vacances parlementaire, est-ce que aiwambii kitu? Non, ça montre déjà que huu bwana iko na besoin ya kutumikia raia. Kwa wananchi ni wa kuwashukuru zaidi kutufanya sisi kuwa watumishi wao, na kwa maana walitufanya sisi kuwa watumishi wao, tunawaahidi kwamba mtumishi mwema ni yule ambaye anafanya kazi sawasawa na mwenye alimwangaje anamwambia, na kufanya kazi mzuri ni kuwatetelea, kufanya kazi mzuri ni kutembelea mumawazo ya wananchi.
Na huko Mboko, mahakama ya kijeshi ya Uvira imetoa siku ya kwanza hii hukumu ya kifo kwa askari jeshi watatu wa taifa FARDC waliohusika na mauaji ya watu wane Pamboko, mkiwemo mwami wa groupment ya Babungwe Kaskazini Omari Sadi Charles Simbi. Hukumu hiyo imetolewa kisha siku tatu ya masambo ya hadharani iliyoendeshwa Pamboko na kualika kufuata maamuzi mkuu alipokuwa akitoa uamuzi huo kwa kifupi.
Déclare tous les prévenus coupables des faits, notamment de l'assassinat par participation criminelle, des tentatives de meurtre par participation, ainsi que la violation de consignes et perte d'armes. Les condamne tous pour les prévenus Akilimali, en qualité de co-auteur des faits, à la peine capitale pour l'assassinat, pour tentative de meurtre, à la peine à perpétuité, pour violation des consignes, à 5 ans de servitude pénale principale.
Hiyo ilikuwa sauti yake muhamuzi mkuu wa mahakama. Na upande mwingine wa utetezi, wakili Degole Malembe ametaja kuridhishwa na uamuzi huo.
Ulifata gisi masambo ilipita, plaidoirie yangu ilifata mzuri, nilomba wale wa militaire wakuwe condamné à mort et c'était ça la décision ya tribunal. Donc chez partie civile tunajisikia tuko soulagé. Bon, ni droit yabo kwenda en appel, c'est leur droit le plus légitime parce que procédure inaviprévoir, inavipangilia, lakini tunajua bakienda en appel tutapanda nabo na gisi balikata maneno hapa. Na imani ya kwamba hata kule kukuru bataconfirmer hii décision yenyewe walitosha hapa na tribunal militaire de garnison d'Uvira. DSF hayuko, lakini mandat ishatoka kwa mtafuta, na tutapiganisha sana kuangalia kutumika na services zote zikiwa za sécurité, za renseignement, tupate kwenye ataonekana, na akionekana tu tunamtia mbele ya sheria naye mpaka ahukumiwa wakati tribunal ikiamua kama iko na makosa. Sisi tulikuwa tunalomba watupatie $500,000 par chacun chez partie civile, parce que kupoteza mtu vile Mwami Simbi hata hizo hela hazina valeur yake, lakini tribunal iliestime upepo arande, na njo hivyo walisema serikali ya Kongo tulipe kila partie civile $250,000, na tutapiganisha kufuatia procédure ku niveau ya gouvernorat kuangalia koma turecouvrer zile franga juu ba partie civile ba ku rétablir madroit zabo. Famille aliacha watoto, inabidi wasome, inabidi wasaidie na kuishi yao ya hapo kesho.
Hata hivyo, mkuu wa sekta ya Tanganyika Bwana Miubakano Msaba ameshukuru mahakama hayo kwa kazi kubwa walioitekeleza.
Nafikiri tunashukuru sana kwa kuona hii kazi ambayo imeanza siku ya posho wiki jana inamalizika kwa ukimya na kwa usalama na maamuzi yametoka. Ninaamini kwamba sisi watu wa Mboko tutasema asante kwa mahakama ambayo imekuja kututatulia huu mzozo ambao tulikuwa nao hapa. Naamini kuna baki mtu mmoja yule DSF. Je pense que la personne qui a évadé, je dirais bien, il sera recherché dans tous les coins du pays, ou soit à l'extérieur du pays, pour qu'il soit jugé comme ce qu'on vient de juger aujourd'hui ici. Nafikiri kwamba DSF hata fichame chini ya maji, atakamatiwa tu na watamhukumu kama vile wanatoka kuhukumu hawa watu watatu. Tunashukuru sana mahakama na tunasema asante sana, asante sana. Watu wa Mboko naamini kwamba wanafurahi na kitendo hiki, maana ilikuwa mwiba kwao kusema Serikali ya Kongo haina uamuzi, haina sheria, na leo wanajionea. Nimeuliza mtu mmoja wa hapa Mboko kwamba hii chambre foraine ilishakuwa mara ngapi tangia dunia iumbiwe. Wanasema kwamba ndio mara ya kwanza kusema hii chambre foraine ifike hapa na kuona wakubwa wa jeshi wanajitenga kwenye meza, na kwa hiyo wanashukuru sana kwa kazi ambayo mlifanya. Mungu awabariki mtakaporudi, Mungu awasaidie njiani, mkutane majamaa zenu vizuri. Asante sana na Mungu awabariki sote.
Ni vema tukumbushe kuwa askari jeshi hao waliohukumiwa ni pamoja naye Mazingula Matamba, Hakiza Nshimire Gilles na Akili Kamare Bolingo. Wahukumiwa hawa watatoa pia fidia ya dola 250 za Marekani kwa kila familia ya wahanga hao. Na huko Swima, mashirika ya kiraia Paswima ndani ya sekta ya Tanganyika wanataja kuwa katika hali ya usalama mdogo, hivyo ni kutokana na baadhi ya wanamemba wao kuanza kusakwa kwa uudi na uvumba nao wazalendo kundi la Kamanda Zamu ndani ya kijiji cha Swima siku ya kwanza wiki hii. Kwake Prince, mkuu kiongozi wa shirika la raia Paswima, ameanza hapa kutoa picha halisi ya hali ilivyo.
Usalama ni mdogo sana kwa wanamemba mojawapo wa societe civile, ambapo unaletwa na vikosi vya mzalendo jemadari zamu ya kuwatafuta viongozi moja wa shirika la raia Paswima na kuwatishia kuwapeleka porini au kuzorotesha usalama wao katika kijiji. Hiyo inafanyika leo na hali sio nzuri kabisa, na imetokea baada ya kikao cha usalama na maendeleo kilichofanyika kwenye Ngovi, eneo moja la Ngovi Beach Swima, ambapo kumekusanyika wakuu viongozi wa FARDC, jeshi polisi, wakiwa viongozi wa vijiji na watu wa societe civile walikuwa pale, wakaongelea masuala mengi sana, na wakaongelea hasa sekirite ya mwingine, kwa sababu hakuna maendeleo kama hakuna sekirite, na wametoa mashauri fulani fulani kwa wakuu viongozi wa FARDC ambao wanazorotesha usalama wa raia wakati wa doria za usiku. Wamewashauria na kukomesha kitendo hicho na kutaka vikosi vya wazalendo kukomesha vitendo vyao vya ukatili vinavyofanyika katika kijiji, vya kuwatia watu nguvuni kinyume cha sheria, vya kukamata mifugo ya watu na kutaka vigomboleo kwa pesa na kupiga masasi isiyojulikana, isiyokuwa na msingi, ambapo Jumamosi iliyopita ya tariki 20 mwezi huu tunao wa 7 2024 kumesikika milio ya masasi usiku, wakati kulipita Kano Rapids ya waraia ilikuwa inapita na kulikuwa mitumbu mbili ingine ya jeshi la serikali FARDC ilikuwa wanapita, wakaanza piga masasi isijulikani na pigwa ajili ya nini. Sasa hali zote hizo ambazo zinaleta usalama mdogo katika kijiji limeongelewa na kutaka kuambia kwamba waevite kutia kasho katika kijiji cha Swima, hasa ile maeneo wanayoshikilia ya plage ya Swima Gastam, ambapo wanatia kasho ya kuwatia watu nguvuni kinyume ya sheria na kuwatortire watu kinyume ya sheria.
Mwishowe ameomba viongozi wa serikali kuingilia kati swala hilo.
Watu wa shirika la raia wamewataka na kuambia kwamba wao wamekuja, wazalendo wamekuja kurenforcer securite pamoja na FARDC na jeshi polisi. Wakati wanapona kitu kibaya ni lazima wakipeleke kwenye polisi ili waitendee kazi, kwa sababu ni wao wanashughulikia sana maswala ya matatizo ya raia kwa raia. Basi baada ya kikao hicho wamerudi nyumbani, Kapita alikuwepo na wengineo, lakini leo hii wametishiwa sana kupata mameseji isiyokuwa na mpaka, meseji nyingi sana za kuambia kwamba watawashughulikia societe civile Paswima, watawashughulikia na watatuma vikosi ili kuwapeleka porini. Na ilipofika tu leo asubuhi hivi, usalama ni mdogo kabisa, kwa sababu katika kijiji wanatembea wanafanya doria kuwatafuta wamoja wapo wanamemba wa societe civile ili wawatie nguvu na kuwapeleka porini au watarishe usalama wao. Tunawaomba wakuu viongozi wa serikali kushughulikia swala hili haraka iwezekanalo, kwa sababu ni swala ambayo inaweza leta ghasia katika kijiji cha Swima na kuhatarisha usalama.
Na sasa nampisha Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo na burudani. Karibu Sudi.
Naam, barabara kabisa, Bibu Kurtantina Aldama. Msikilizaji, leo katika habari za michezo tuanze na hapa katika mji wa Baraka. Tournament ya Colonie de Vacances iliweza kutimua vumbi siku ya Jumatatu ya wiki tunayo ya tarehe 22 Julai mwaka 2024, ambako mechi mbili ziliweza kushuhudiwa kunako uwanja wa Lumumba mjini Baraka. Majira ya saa 7 kamili za mchana, klabu ya Moma Sport waliweza kuwapa funzo la kandanda klabu ya Deep Pouvoir kwa kuweza kuwatandika maboma 6-0. Na mechi ya pili, klabu ya Betrez walitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Nouvelle Generation. Tournament hiyo ya Colonie de Vacances itaweza kuendelea mara tena siku ya pili ya wiki tunayo ya tarehe 23 Julai mwaka 2024, ambako mechi mbili ziko kwenye programu ya kupigwa. Majira ya saa 7 klabu ya PVP Sport watakuwa uso kwa uso dhidi ya Boston Jiwe, huku klabu ya FC Ra majira ya saa 8 kamili za mchana watashuka uwanjani kupambana vikali dhidi ya klabu ya Moma Sport. Tukiwa tu hapa katika mji wa Baraka na taarifa isema kuwa mwenyekiti wa soka tarafani Fizi na mji wa Baraka Bwana Saleh Musantua Mwabi maarufu Magufuli ametoa ratiba ya namna ambavyo wawakilishi wa shirikisho la soka jimboni Kivu ya Kusini Lifki watakavyowasili hapa tarafani Fizi na mji wa Baraka ili kuja kufanya uchunguzi wa namna ambavyo soka inavyoendelea. Saleh Musantua Mwabi amezungumza na mwenzangu Omari Makelele Uzile.
Ndiyo, sasa vile niliongea kama delegation ya ligi itakuja, wanakuja kesho toka kama vile programme, wanatoka kesho siku ya pili wanafika Mboko. Mboko wanalala, wanafanya kikao na maekipe zote za Mboko, kisha kikao hicho wanafika pa Baraka. Nalika maekipe yote ya Baraka nayo pia ikuje ili waseme lile lile ndani ya moyo wao kwa delegation ambayo inakuya, ava bakamate ingine madecision sur base ya recommandation zao. Wanatoka hapa wanaenda Fizi, Fizi wanaenda Misisi, Misisi Lulenge, na wanarudia wanaenda evaluer mission yao savi walitembea pour que wapande maseka na vingine. Ni wa president ma club wanapasha kuzuia katika kikao hicho, na wale wote ambao walikuwa wanajisikia wako kama entente urbaine, nao pia wafike waingie waonyeshe matatizo yao ni nini, pour que wacrée vitu ambavyo vinaenda kinyume na misingi ya uongozi. Ujumbe wangu wa mwisho ni kusema ya kuwa niliréunir territoire ya Fizi depuis koloni ukuwe mpaka sasa, niliréunir territoire ya Fizi kikabumbu, na kabumbu inajulikana mpaka watu Kinshasa na niveau mondial wanasema kule Fizi kisha kwa vipaji mingi ambavyo vinaonekana kwa macho na kila mmoja anajua ni vile ile ni kipaji, ni nyota ambayo Mungu alipatia kwa kuongoza, na kweli vilabu vinaenda mzuri. Katika ile nyota sasa kuna kwa matatizo, watu wengine amopata franka na sisi tufanye hivi na sisi tufanye hivi, tujibebe hivi, banaenda na kila vitu mkichwa ambayo biko kinyume na sheria ya kabumbu, na kabumbu kwa sheria zake, bwana journalist.
Bi Bukur Tantina Aldama ni kupitia sauti yake mwenyekiti wa soka tarafani Fizi na mji wa Baraka Bwana Salimu Santua Mwabi maarufu Magufuli, ndipo naweka nukta kwenye habari za michezo kwa siku ya leo.
Endapo msikilizaji unaendelea kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mitabeni ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za kitaifa. Rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ameendesha semina na viongozi mbalimbali wa kiserikali, huku mada kuu ikiwa ni kuweka muhuri mkataba kwa kujitolea kwa raia na kuwataka viongozi hao watende kazi vyema kwa ajili ya manufaa ya raia. Mengi zaidi naye Safari Alimasi.
Rais Felix Antoine Tshisekedi alifungua semina ya serikali Jumapili hii mjini Kinshasa, huku mada kuu ikiwa ni kuweka muhuri mkataba wa kujitolea kwa raia kwa uwiano na mshikamano wa kiserikali. Mikutano hiyo itakayofanyika kuanzia Julai tariki 21 hadi tariki 23 inalenga kuboresha utekelezaji wa majukumu ya wajumbe wa serikali. Hapa namnukuu: "Nina imani katika kufaulu kwa semina hii. Nina hakika kwamba itaashiria mwanzo wa enzi mpya ya utawala wetu. Kila mwanachama wa serikali lazima alinganishe vitendo vyake na maneno yangu," alitangaza hayo rais wa nchi ya DRC Felix Antoine Tshisekedi. Serikali inaongozwa na Waziri Mkuu Judith Suminwa imepanga mpango kabambe. Nguzo ya kwanza ya programu inahusu uandaaji wa nafasi za kazi ikiwa na lengo la ajira milioni 1.5 kwa mwaka katika mwaka 2024 na mwaka 2030, ikiwakilisha karibu asilimia 30 ya gharama za mpango wa miaka 5. Nguzo ya pili inazingatia kulinda eneo na kupata watu na mali, inawakilisha asilimia 20 ya gharama. Nguzo ya tatu inahusu upangaji na uboreshaji wa matarafa kwenye kiwango cha juu na asilimia 22 ya gharama zimetengwa katika sekta hii. Raia wenzetu wanatarajia matokeo yanayoonekana, mabadiliko madhubuti katika maisha yao ya kila siku, na lazima tuishi kulingana na matarajio hayo, aliongezayo rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi.
Tathmini za mara kwa mara zitapima utendaji kazi wa kila mwanamemba wa serikali dhidi ya matokeo yanayotarajiwa. Kila mtu hatahukumiwa kwa msingi wa matokeo halisi yanayopatikana kwa mujibu wa malengo ya hatua za kipaumbele zilizoainishwa katika mpango wa utekelezaji wa serikali, alisemayo rais wa nchi. Tukumbushe kuwa wataalam kutoka nyanja mbalimbali walihamasishwa kuongoza semina hii ya siku 3. Ni hayo tu kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Na sasa ni habari za kimataifa. Tume huru ya uchaguzi nchini Burundi CENI imetupilia mbali malalamiko ya baadhi ya vyama vya kisiasa na madhehebu kudai kutowakilishwa ngazi ya mkoa katika kusimamia zoezi la uchaguzi wa wabunge mwaka ujao. Ripoti kamili na Bukuru Elias Daniele kutoka nchini Burundi.
Tume huru ya uchaguzi nchini Burundi CENI imesema kuwa malalamiko kutoka kwa vyama vya kisiasa na madhehebu kuwa havikuwakilishwa katika uchaguzi ujao, hasa katika zoezi la kusimamia uchaguzi ngazi ya mikoa, hayana maana kama inavyosemwa na Francois Bizimana, msemaji wa tume hiyo.
Ico kibazo c'abidoga yuko batashikiriwe mu migwi CEPI turacumva kivugwa mu nsamirizi zitandukanye, ariko mu mugwi CENI ntaco baridoga gusa, mugabo ntibariko barakurikiza amategeko, kuko bakurikije amategeko ibwirizwa riringaniza amatora mu Burundi rirabaha uburenganzira bw'uko bandikira umugwi CENI ugaheza ukabihwereza ivyo bidogera ivyo ari vyo.
Tatizo la wanaosema kuwa hawakuwakilishwa katika tume ya uchaguzi ngazi ya mikoa tumekuwa tukilisikiliza kwenye vyombo vya habari, lakini kwetu ngazi ya taifa hatujapokea malalamiko yote, na sisi tunachukulia hilo ni kama kwenda kinyume na sheria, maana kulingana na sheria za uchaguzi wanaruhusiwa kuiandikia CENI ili kujua wanacholalamikia. Francois Bizimana ameongeza pia licha ya vyama vya kisiasa takriban 24 na madhehebu 9 kuiandikia tume hiyo, lakini havikuwakilishwa vyote.
Imigambwe mu Burundi murazi ko ari 36. Imigambwe yashoboye gushikana amadosiye mu mugwi CENI kugira ngo duhitemwo aboja mu migwi CEPI yabaye imigambwe 24.
Mnajua kama Burundi kuna vyama vya kisiasa 36 na vilivyotuandikia barua ni vyama vya kisiasa 24 ili viweze kuwakilishwa katika tume ya uchaguzi ngazi ya mkoa.
Imigambwe yaserukiwe mu gihugu cose ni imigambwe 8.
Na kwa upande wa madhehebu yaliyotuandikia ni 9 tu, na kati yao madhehebu 5 yaliweza kuwakilishwa.
Twarumvise kandi n'abari mu mashengero nabo nyene bidoga. Amashengero yashoboye gushikana amadosiye n'amashengero 9, muri ayo 5 araseruka.
Sioni tatizo la chama cha CNDD-FDD kuwakilishwa katika mikoa yote nchini Burundi.
Ko ibitigiri vy'abasepi bikenewe mu ntara iyi canke iriya, ntivyakunda yuko imigambwe yose 24 iserukirwa mu ntara zose.
Hata CNL iliwakilishwa vivyo hivyo kwa chama cha UPRONA, japokuwa tulikuwa tunapenda vyama vyote viweze kuwakilishwa. Lakini cha muhimu ni kuwa waliochaguliwa katika kuandaa na kusimamia zoezi la uchaguzi ngazi ya mkoa walichunguzwa na kuona kuwa uchaguzi na zoezi hilo litakwenda vizuri.
Igihambaye nuko abo twahisemwo ngo bazotunganya amatora ku rwego rw'intara nuko ari abantu twebwe twaciye irya nino tukabona yuko bazotunganya ayo matora neza.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na sasa ni habari za mikoa. Tukiwa huko mjini Bukavu, kampuni za uchimbaji madini zipatazo 147 zinazotenda kazi ndani ya jimbo la Kivu Kusini kwa kutokuheshimu sheria za nchi zimeombwa kusitisha mara moja kazi zao kote jimboni hadi pale watakapoheshimu taratibu za serikali ya jimbo la Kivu Kusini. Akitoa ripoti ya kazi ambazo tayari amezitekeleza tangu alipochaguliwa na kusimikwa kuwa liwali wa jimbo la Kivu Kusini, Profesa Jean-Jacques Purusi amesema kuna mapungufu mengi ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika utendaji kazi wa makampuni za uchimbaji madini katika jimbo hili na hivyo imepelekea kuchukua azimio mbalimbali.
Kitu ya pili ni yenye inaelekea minerai. Vous savez que nous avons beaucoup de sociétés minières ici. Rien que mu territoire ya Fizi, Shabunda na Mwenga huko 147 sociétés minières, na zile zote ni maentreprise ya baétranger yenye mkongomani hapati hata kitu moya. Banamwanga maacide, notamment acide cyanhydrique, banamwanga mercure mumamitoni juu ya kutosha or, banatosha des centaines de tonnes d'or. Bale batu habajulikani mu province, habajulikani Kinshasa, bamingi mais biko naiba or banaiujishia Rwanda. Msaba ennemi yetu banapata moyen ya kutupiganisha tena vita, na ingine banabeba inje mitoni, biko na mwanga acide ndani, batu wanakunywa mai banakufa. Tulikamata décision ya kufunga zile société zote, zote ziko suspendues, c'est-à-dire toute activité minière illégale sur toute la province du Sud Kivu a été suspendue. Na tulibaconvoquer bote bote, tulibaconvoquer hapa Bukavu, batafika na batakamata engagement tano: kulipa kwanza taxe zote za leta na mapasha lipa, batatengeneza ile manjia maaxe routier, tutanyanganya ile mashine zabo zote kwa kisi zingie manjia kwanza kwa tengeneza, bataprotéger environnement na kusema kama kila mtu atakamata engagement ya kulimia population au moins Hektari 100 ya chakula mbele baanzilie kazi. Bila ile.
Na huko Butembo, chumba cha kutetelea watoto Butembo Lubero chatoa tahadhari kwa ongezeko la kesi ya mauaji ya watoto dhidi ya mlipuko wa mabomu kuanzia mwanzo wa likizo ya mwisho wa mwaka wa masomo. Ni watoto zaidi ya 10 ndio wahanga wa mauaji hayo, ndivyo amehakikisha kiongozi wa chumba hicho pa Butembo Lubero. Zangos Muviswa ni mwanaripota wetu wa huko Butembo, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kwa mujibu wa Kakule Maliro Jirese, kiongozi makamu wa chumba kinachotetea watoto Butembo Lubero, ni kwamba maeneo ya Kasindi, Kanyabayonga na Bulambo ilikumbwa na visa vingi vya mabomu kuripua watoto. Zaidi ya 10 watoto waliripuliwa na mabomu, alisema Kakule Maliro Jirese, akiwaita wazazi kuwachungulia watoto wao na pia service ihusikayo na vyombo kama mabomu kuwajia raia katika maeneo haya ambapo ukosefu wa usalama wazidi.
Tunaita kwanza watoto wawe watu wenye hawatakuwa na pitapita bila kya kufaa. Ni jambo ambayo inashangaza hata wazazi. Unapitapita hawakukutuma, malheureusement utakutanisha kule vitu vyenye havitakuarrange na we pekepeke. Na wazazi bajirassurer vraiment gizi mtoto iko karibu na we, na kwa waautorités wakubwa wa nchi, wakubwa wa serikali, polisi na watu wote waangalie namna gani amani inaweza rejea, kwa sababu ni kwa ukosefu wa amani ndiyo vitu kama mabombu zinapatikana. Service ambayo ilikuwa na jioccuper na kutosha mabombu kwenye mahali mbalimbali ambayo zinaweza patikana, wajikaze waanje tena kazi yenyewe walikuwa nafanya, sababu walikuwa natusaidia sana kuéduquer watoto na kuéduquer communauté yote kuhusu mabombu.
Tujulishe kwamba watoto kila mara waanguka katika mitego ya mabomu wakitafuta panya za msituni na pia kuni. Butembo, Nzangosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Kupitia ripoti yake hiyo Zangos Muviswa kutoka huko Butembo, ndipo tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako alikuwa Bukuru Tantina Dama, fundi mitambo ni Jae Kala Jaden, nikikushukuru wewe msikilizaji na wenzangu ambao tuliambatana nao katika meza ya uhariri, akiwemo Baumesa Di Francois.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.